Nami nitakuonyesha mambo usiyoyajua, nami nitakuonyesha mambo yaliyo makubwa. Niite tu. Amesema niite usichoke, wewe niite. Amesema niite usichoke, yeye atafanya. Amesema niite usichoke, wewe niite.
Mambo ni mazuri kama ifuatavyo.
Amesema niite usichoke, yeye atakuponya. Yule kipofu alimwita Bwana, kwa upofu wake Bwana akamponya. Bartimayo yule kipofu alimwita Bwana kwa sauti, naye Bwana akamponya. Wewe ni nani usimwite Bwana? Wewe ni nani hata ukae kimya mwite? Amesema niite usichoke, wewe niite. Amesema niite usichoke, yeye atafanya. Amesema niite usichoke, wewe niite. Amesema niite usichoke, yeye atakuponya.
Yes. Vijana wetu wanapiga mwingi kama ifuatavyo. Mnavyoona ni vijana wa Yesu. Yeah. Ukipendezwa nami unaweza kunikaribisha kwenye sherehe yako, nikasherehesha sherehe yako.
Wenye shida mbalimbali, njooni tumuite Mwokozi. Yeye anajibu maombi,
Hao vijana wanaimba
wakati.
hapo,
Amesema niite
leo wamejikaza kidogo, wewe subiri kesho wakiwepo. Wanaimba, wanapiga wimbo.
Amesema niite usichoke.
Huyu wa kwanza anaitwa Faustini, anayefuata ni Pascal, anayefuata ni Kaka Simon, anayefuata producer wao anapiga mwingi. Unakaribishwa kwenye studio Basodeshi. Yes, wakitoka hapo wanaenda studio kutoa nyimbo za kwaya mbalimbali. Wakati huo anaendesha pikipiki. Hata ukitaka kuendesha pikipiki mwite Bwana. Nataka pikipiki barabara baadhi.
Shida yako mwite Bwana. Yeye anajibu, yeye anatenda kwa wakati, mwite Bwana.
Mwite Bwana, anatenda kwa wakati. Alitenda kwa Farao, zamu yako inakuja. Yeah.
Amesema niite usichoke,
Wow.
Amesema niite usichoke,
Yesu anasema niite usichoke.
Amesema niite usichoke.
Wakati anaita Damu Care. Ana hayati. Zawadi kutoka Ashigana Harma Maina Sadata.